Hali gani mtazamaji wa Nica TV, karibu katika simulizi za makala mbalimbali, na leo tutaangazia ugunduzi wa mafuta ya diesel. Je, wajua karanga zinaweza kutengeneza mafuta ya diesel? Mfahamu mtu aliyegundua injini ya diesel. Mgunduzi mmoja wa Kijerumani aliyefahamika kwa jina la Rudolf Diesel alianza taaluma yake ya uhandisi kwa kuunda kompresa za friji. Mwaka 1892, Bwana Rudolf Diesel alifanya maboresho kutoka uundaji wa kompresa za friji na kuanza kuunda injini za diesel. Dizeli ilikuwa injini rahisi kwa kuweza kutumia mafuta ya aina tofauti ikiwemo vumbi la makaa na mafuta ya mboga mboga kama karanga. Moja ya vifaa vya diesel vya awali vilivyoonyeshwa katika maonyesho ya ulimwengu ya mwaka 1900 huko nchini Paris, ambapo injini hiyo iliendesha mafuta ya karanga na kufanya Rudolf kushinda tuzo za Grand. Ugunduzi wake ulikuwa na ufanisi zaidi kutumika na wenye nguvu kuliko uvumbuzi wowote kwa wakati huo, na wakulima waliweza kukuza mazao ya mafuta yao na dizeli ikawa mwanzilishi wa matumizi ya mafuta ya mboga. Injini mpya ya dizeli ilimfanya Rudolf kuwa milionea katika umri wa miaka 40, lakini ilipelekea kifo chake kilichojaa utata, kwani mnamo mwaka 1913 Rudolf akiwa safarini akitokea Ubelgiji kwenda Uingereza aliruka kwenye meli na kujitupa baharini na kuzama. Kulikuwa na hali ya kushangaza kwa kutoweka kwake na kifo ambacho kilitia shaka kuwepo kwa njama za kuuawa. Watu walidhani alikuwa amejiua mwenyewe na wengine walidhani alikuwa ameuawa na maajenti wa kigeni. Kesi ya kifo chake haikufika mwisho kutokana na ushahidi kutotosheleza. Baada ya kifo cha Diesel, mafuta ya injini ya dizeli yalibadilishwa kutoka kutumia mafuta ya karanga na kutumia petroli kama chanzo chake cha mafuta. Injini ya dizeli ilifanya mapinduzi katika nyanja ya usafiri, kwani baada ya vita ya kwanza ya dunia, injini hiyo ilitumika kwenye treni, boti, mabasi, lakini pia katika miaka 1920 na 1930 malori ya kutumia injini hiyo ya dizeli yaliingia barabarani. Gari ndogo ya kwanza iliyoundwa ili kutumia injini ya diesel iliitwa Citroen Rosari na ilitambulishwa rasmi mnamo mwaka 1933. Na mpaka hapo ndio ikawa mwanzo wa nusu ya magari yote yaliyouzwa Uingereza kuwa ya diesel. Lakini taswira ya diesel imechukua sura hasi kwa ufitini mkubwa na kashfa ya kudanganya katika vipimo vya uzalishaji, na ndiyo chanzo cha kuwa na injini mbili, yaani injini ya petroli na injini ya diesel. Pengine yawezekana mafuta ya karanga yakafanya kazi katika injini ya diesel, lakini gharama zake zikawa kikwazo. Hata hivyo, upo ushahidi zaidi na ufahamu juu ya shida za afya zinazoweza kusababishwa na diesel. Endelea kufuatilia Nica TV kwa makala mbalimbali. Asante.